Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Zao la alizeti hutambulika kitaalamu kama Helianthus annuus na hulimwa kwa wingi karibu maeneo yote nchini Tanzania, katika nyanda za kaskazini, kati, mashariki pamoja na nyanda za juu kusini, hasa katika mikoa ya Shinyanga, Singida, Dodoma, Iringa, Tabora, Morogoro, Ruvuma, Mbeya, Arusha, Manyara na Rukwa. Hii inatokana na uwezo wa alizeti kustawi vizuri katika mazingira mengi tofauti bila ya kuwa na utofauti mkubwa katika uzalishaji wake. Asili ya zao hili ni nchini Marekani ambako ilienea katika maeneo ya Ulaya na baadaye kusambaa sehemu nyingine za dunia, ambapo kwa sasa Tanzania ni nchi ya pili Afrika kwa uzalishaji wa alizeti nyuma ya Afrika ya Kusini. Na sasa hebu tuangalie tabia za mmea wa alizeti unazopaswa kuzijua. Tabia ya kwanza, mmea wa alizeti una mizizi mirefu yenye urefu sawa au zaidi ya urefu wa shina kwenda juu. Urefu wa mizizi yake unaweza kufikia mita 1 hadi 2 kwenda chini, ambapo hukomaa kukua baada ya kutoka kwa ua. Tabia ya pili, ua kubwa la alizeti hutambulika kwa jina moja kama kichwa, ambalo ukubwa wake huanzia sentimita 15 hadi 30. Ndani yake huwa na mkusanyiko wa maua madogo madogo yanayokaa kwa pamoja kama duara juu ya kombe kubwa, ambapo kichwa kimoja kinakadiriwa kuwa na maua madogo 800 hadi 3000. Vile vile na kila ua dogo moja lina uwezo wa kutengeneza mbegu. Na tabia ya tatu ya mmea huu wa alizeti ni kwamba katika kichwa cha alizeti kuzunguka kombe kuna maua ya petal yenye rangi ya manjano iliyokolea, ambayo kazi yake kubwa ni kuvutia wadudu wachavushaji kama vile nyuki na vipepeo. Na tukiachana na tabia zake, basi sasa tuangalie matumizi ya alizeti. Zao la alizeti hulimwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ambapo baadhi yake ni kama vile kutengeneza mafuta, kulishia mifugo na matumizi ya viwandani. Na tukianzia ya kwanza, alizeti hutumika kutengenezea mafuta. Mbegu za alizeti zinapokamuliwa hutoa mafuta yanayoweza kutumika kwa matumizi mbalimbali, hasa kupikia. Wataalamu wengi wa afya wanapendekeza matumizi ya mafuta ya alizeti katika mapishi kwa sababu hayana lehemu, yani cholesterol, na hivyo ni salama kiafya hasa yanapotumika vizuri. Kwa sababu hiyo, mafuta yanayotokana na alizeti yamekuwa na soko zuri, na hivyo biashara yake ni njia nzuri ya kumwongezea mkulima na mfanyabiashara kipato. Na tukija ya pili, kulishia mifugo. Mashudu yanayotokana na alizeti baada ya kukamua mafuta ni chakula kizuri kwa kulishia mifugo kama vile ng'ombe wa maziwa, mbuzi, nguruwe, kuku au sungura, kwa sababu yana kiasi kikubwa cha protini na mafuta na kiasi cha nyuzinyuzi muhimu kwa mmeng'enyo wa chakula kwa wanyama. Na matumizi ya tatu, alizeti hutumika viwandani. Mafuta yanayotokana na alizeti pia yanaweza kutumika katika utengenezaji wa sabuni, rangi na vipodozi mbalimbali. Vile vile viwanda vya kutengenezea karatasi hutumika baadhi ya sehemu za mmea wa alizeti kama malighafi katika utengenezaji wa karatasi. Lakini pia kuna mifumo ya kilimo cha alizeti. Ukiachana mfumo wa kilimo cha zao moja shambani kitaalamu unajulikana kwa jina la monocropping, kuna aina nyingine tofauti za mifumo ambayo inaweza kutumika katika kilimo cha alizeti, na mfumo huo ni kilimo mseto. Alizeti pia huweza kulimwa katika mfumo wa kilimo mseto, ambapo zao la mahindi ndilo linapendekezwa hasa kwa sababu mazao haya mawili yana mfanano mkubwa katika matunzo na muda wa ukuaji hadi kukomaa. Katika kilimo mseto cha alizeti na mahindi, panda mbegu za mahindi na alizeti katika mistari iliyo katika mpangilio wa mistari miwili miwili au mmoja mmoja wa alizeti na mahindi katika nafasi ya sentimita 75 kwa sentimita 30 katika shamba moja. Zao la alizeti hustawi vizuri katika udongo wa aina tofauti wenye rutuba, kina, uwezo na uhifadhi wa maji vizuri na usiotuamisha maji. Hata hivyo, udongo wa tifutifu hasa wenye rutuba ya kutosha na tindikali kuanzia pH 6.0 hadi 7.5 umeonyesha kufaa sana kwa kilimo cha alizeti. Na zao hili huweza kustawi katika maeneo yenye joto nyuzi za sentigredi 15 hadi 34, lakini hustawi vizuri zaidi linapolimwa katika maeneo yenye joto la nyuzi za sentigredi 23 hadi 28.
Pia kilimo cha alizeti hukubali katika maeneo yenye mwinuko tofauti hadi mita 2500 kutoka usawa wa bahari na yenye mvua za wastani kiasi cha milimita 500 hadi 1000. Lakini pia alizeti zimegawanyika katika aina kuu mbili ambazo ni aina fupi na aina ndefu. Na tukianza na alizeti ndefu, aina hii ya alizeti huweza kukua hadi kufikia urefu wa mita 1.5 hadi 2.5, ikijumuisha mbegu za asili na zilizotumika kwa muda mrefu, ambapo baadhi ya mbegu za aina hii ni kama vile Zebra, Black, Rekodi, Kilimo, Serena, Black Lulu, White na Jupiter. Kwa kawaida aina hii ya alizeti huchukua siku 120 hadi 150 tangu zilipopandwa kuanza kuvunwa, na uzalishaji wake ni hafifu ukilinganisha na mbegu za aina fupi. Aina hii hujumuisha mbegu chotara na zilizoboreshwa zenye uwezo wa kukua hadi kufikia urefu wa kimo cha mita 1.2 hadi 1.4. Alizeti za aina hii hutengenezwa vichwa vidogo, lakini huzaa mbegu nyingi na hivyo mavuno yake kwa kawaida huwa ni mazuri zaidi ukilinganisha na aina ndefu, kwani kwa eneo la ekari moja kama utahudumia vizuri unaweza kupata mavuno ya alizeti sio chini ya gunia 16. Lakini aina hii pia huwa tayari kuvunwa baada ya siku 90 hadi 120 tangu kupandwa. Kwa sababu hiyo hufaa sana kulimwa katika maeneo yenye vipindi vifupi vya mvua. Na baadhi ya mbegu katika kundi hili ni kama vile NSFH 36, NSFH 145, Aguara 4 na Hysun 33. Hivyo ni vyema kutumia mbegu zilizoboreshwa na kupendekezwa na wataalam ili kupata mavuno mazuri, kwa kuwa nyingi huwa na tabia ya kuvumilia ukame, magonjwa na wadudu, kuzalisha mbegu nyingi na kutoa mafuta mengi. Lakini unashauriwa shamba la alizeti liandaliwe mapema mwezi mmoja kabla ya kupanda ili kuruhusu magugu na mabaki ya mazao kuoza vizuri. Na kwa kilimo cha kutegemea mvua, basi unaambiwa anza kutayarisha shamba katikati mwa mwezi Februari ili kuweza kupanda kati ya mwezi Machi na Aprili wakati wa mvua za masika. Vilevile unaweza kuanza maandalizi katikati ya mwezi Agosti ili kuweza kupanda mwishoni mwa Septemba au mwanzoni mwa mwezi Oktoba wakati wa mvua za vuli. Pia tumia mbolea ya DAP wakati wa kupanda, kiasi cha kilogramu 50 kinatosha kwa ekari moja. Vilevile unaweza pia kutumia mbolea samadi. Hii iwekwe shambani wakati wa kuandaa shamba ili ichanganywe vizuri na udongo. Lakini anza kuvuna alizeti pale ambapo 80% ya vichwa vya alizeti katika shamba vinakuwa na rangi ya kahawia. Wakati huu mbegu huwa na unyevu chini ya 20%, yaani 10% hadi 13%. Alizeti ni zao la biashara linalomwezesha mkulima kujipatia kipato cha kutosha. Hivyo inashauriwa wakulima wa Tanzania kulichangamkia kwa kulima kibiashara. Kwa sasa lita moja ya mafuta ya alizeti ni kati ya shilingi 5,000 hadi shilingi 6,000. Kwa hali hiyo, soko la mafuta ya alizeti bado ni kubwa mno kumwezesha mkulima kutajirika, na hivyo kwa sasa serikali imeamua kulishupalia vilivyo zao hili ili uzalishaji wake uisaidie kuipunguzia adha serikali kuagiza mafuta nje ya nchi. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya zao la alizeti, na nikukumbushe tu kwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.